Shalom mwana wa Mungu, na kusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ambayo tumekutanika mahali hapa madhabahuni ili kwamba tuweze kuomba kwa pamoja, lakini pia katika ratiba yetu tunaendeleza, ni mwendelezo wa ratiba yetu, ni siku yetu ya pili. Kwa hiyo tunaendelea na maombi yetu ya kila siku mpaka siku ile ya saba. Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kufuatana nami tangu mwanzo wa ratiba yetu, lakini pia mpaka wakati huu nao pia ni wakati ambapo tunataka twende kulitazama neno ambalo ni msingi wa maombi yetu. Na ninaposema kuteketeza hati za kipepo, hati ziko nyingi, hati ziko aina nyingi. Kama hapa duniani kuna hati za mahusiano, kuna hati za makubaliano ya biashara fulani. Kwa hiyo hati ziko nyingi. Kwa mimi nazungumzia hati ambazo ni vifungo vilivyokufunga wewe. Yaani kuna jinsi ambavyo walinuiza wakasema huyu mtu tunamfunga kwa sababu ya hili na hili tunamfunga, hataweza kufanikiwa kwenye maisha yake ya kiuchumi. Lakini pia wengine wakasema huyu tunamfunga, maisha yake yote yatakuwa ni ya kulia na magonjwa. Wakati mwingine wakasema kwenye manuizi yao kwamba tunamfunga huyu mtu, ndoa yake haitakaa ikae salama hata siku moja. Mwingine akafungwa, binti akafungwa kwamba huyu atakaa apate mchumba. Akafungwa mwingine kwamba huyu atakaa apate kile ambacho moyo wake unataka. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vifungo viko aina nyingi. Mimi nataka tudili na vifungo aina hivyo. Viko vifungo kweli vingi ambavyo nataka tuseme navyo. Viko vifungo. Kwa hiyo ni hati ambazo ziliandikwa. Unajua haiwezi kuandikwa hati ya mashtaka ya kipepo kama wewe hujatenda dhambi. Na kama jana tumejitakasa kweli, Mungu ametusikiliza, ametenda mambo makubwa kwenye maisha yetu na tumepokea shuhuda nyingi. Lakini pia kwa sababu tumesamehewa dhambi, lakini ziko hati ambazo waliziandika mamlaka za giza, wakasema kwamba hatutafanikiwa. Yani vifungo, yani kwa lugha nyepesi ni vifungo ambavyo waliviandika, wakasema hawa watu, huyu mtu hatafanikiwa, huyu mtu hataishi, huyu mtu atakuwa ni wa mateso, huyu mtu hatafanikiwa, yani mambo mengi sana. Kwa hiyo nataka usiku wa leo tuende tukashughulikie hizo eneo. Yani in short naweza nikasema kwamba tunafuta kila matamshi ya laana juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu. Kwa nataka tusome neno la Mungu kisha tuendelee na maombi yetu ya leo. Nataka tugusie baadhi ya vifungu ambavyo vitatupeleka kwenye maombi yetu ya leo. Nataka tusome kitabu kile cha Zaburi sura ya 2 na ule mstari wa 3, anasema, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Tuvitupie mbali vifungo vyao. Umeona, tuvitupie mbali vifungo vyao. Zipo aina nyingi kama nilivyokuambia hati. Kwa nahitaji tuende pamoja, lakini ukisoma kitabu kile cha Isaya sura ya 54 na ule mstari wa 17 anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Lakini ukumbuke hii vita, mtumishi wa Mungu, inatakiwa uwe na imani. Amen. Haleluya. Yaani tuende na imani. Sikiza nikwambie mtu wa Baba. Kitabu cha Waefeso 6:11 nasema hatimaye tuvae silaha. Yaani tuvae silaha za Mungu tuweze kuvipinga au kuvipiga vita vya kiroho. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na mwili, au juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, kupigana na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba, tunapokwenda mbele za Bwana, tafadhali naomba uwe serious na kile unachokiomba. Na unapoomba, tunasema ni maombi ya kufuta laana, hati ambazo kupitia hizo haufanikiwi. Kupitia hizo, kupitia yale manuizi yao. Kumbuka manuizi yana sadaka ndani yake. Ili wakufunge lazima kuna sadaka ilitolewa. Kwa hiyo unapoomba, omba ukimaanisha. Bwana pewe sifa. Yaani tunaposema tunateketeza kila aina ya hati. Yaani iwe ni vifungo ambavyo ulifungwa kwa mizimu ya ukoo. Kwa sababu nikukumbushe kitu, yawezekana hujanielewa juu ya hati hizi, yani hati ambazo zinakufunga mpaka sasa ufanikiwi. Mpaka sasa hivi ndoa yako haiko sawa, mpaka sasa hivi biashara yako haichanganyi, mpaka sasa hivi maisha yako hayaeleweki. Yaani kuelewesha kitu kimoja. Yaani ziko yako manuizi ambayo unakuta yakinuizwa ni miaka na miaka. Yaani for example iko hivi. Mababu zetu wa zamani walikuwa wana miungu yao. Sasa hizo miungu walikuwa wakitambikia, wanaziahidi uzao au wanaunganisha kwenye yale manuizi yao uzao wao wote kwamba utapata hicho ambacho wao wanakipitia. Yaani mfano wanaweza kusema kwamba kizazi chetu chote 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 watakuwa ni wachawi au watakuwa ni watu wasiomiliki fedha au watakuwa ni watu wa matatizo, watu wa magonjwa. Yaani wakanuizia manuizi ambao wanajua wao. Sasa angalia kinachofanyika kupitia yale manuizi ambayo bado yanafanya kazi mpaka sasa hivi 2025, kuna watu wanaumia na laana ambayo ni ya mwaka 1900 au tuseme 901. Yaani mababu, tuseme sijui mababu waliopita wale kule walinuiza manuizi, kizazi chao chote kitakachoishi duniani hawatafanikiwa. Na ndio maana sasa hivi nashangaa, yani kuna baadhi ya familia kuanzia babu sijui nani nani na vitukuu hawataweza kumiliki hata hela yoyote, hata kuanzia milioni kadhaa. Yani wao wamepata ni ya kutumia tu tayari, posho tu tayari, lakini hawawezi kumiliki fedha benki. Unakuta ni laana ambazo tangu mababu walilaani. Kwa hiyo kuna kitu naita kufuta, kuteketeza, yani yale maneno manuizi ambayo walinuiza wao, hata kama ni wewe ni kwa sadaka. Kwa nini Yesu Kristo anasema ya kwamba yeye anatufungua bure? Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nataka tuangalie kwenye kipengele. Biblia imesema kwamba yani kila ulimi utakao, kitabu cha Isaya 54 mstari wa 15, tazama yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Anasema na kila ulimi utakaoinuka na kutamka juu yako, huo ulimi utaulaani kuwa mkosa. Kwa hiyo kuna hati au kuna manuizi, kuna laana ambazo mababu walilaani kizazi chao ambacho wengine ndo sisi hapa. Wengine ndo sisi kizazi chao ambazo ndo sisi hapa kwenye 2025. Mpaka sasa hivi tunashangaa, tunatafuta, hatufanikiwi. Kila siku maisha yetu ni ya kupigwa tu, ni ya kupigwa tu, kwa sababu wakati mwingine ni laana, mtumishi wa Baba. Laana za zamani. Lakini pia ziko laana za kichawi. Yaani watu wana hila zao, wana waganga na waganguzi wana hila zao, wanafanya mapatano, wanakwenda kutengeneza laana, hati ambazo zinakufunga wewe, yani huendelei, huwezi kufika mbali. Yes, kwa hiyo tunataka tumwambie Mungu juu ya mambo haya. Yesu asifiwe sana. Anasema yeye Yesu Kristo kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Wakati huu ni wa kumwambia Bwana, naomba usimame mwenyewe. Lakini pia imeandikwa kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 15, ukaniite wakati wa mateso yako nitakuitikia na utanitukuza. Mungu anachokihitaji kwako ni akutendee na wewe ukamtukuze. Ndio maana nasema shuhuda yako ni muhimu sana. Unapotuma shuhuda yako, jinsi ambavyo Mungu anakuhudumia, tayari kuna watu unawatia moyo. Kwa sababu kuna watu mpaka sasa hivi hawako serious na haya maombi. Kwa unapotuma testimony yako tayari kuna watu wataona kwamba kumbe wale watu wako serious na Mungu. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anatuhudumia. Usiku wa leo nataka tuende kumwambia malaika wa vita, malaika wa Mungu akateketeze kila hati za mashtaka, lakini pia kila aina ya manuizi mabaya ambayo yametamkwa. Kuna watu wamenuiziwa vibaya kwamba yani iwe ni mizimu pengine wa mababu zetu, lakini pia iwe ni wachawi, waganga na kila aina za watu wa giza, wakanuiza kwamba mtu fulani tunamfunga, na kwa majina yako unapokwenda kuchana chana zile hati unamwambia Bwana, naomba unisaidie Bwana, uteketeze kila hati zote zilizoandikwa majina yangu yote. Unayatamka majina yako, unasema majina yangu popote yalipoandikwa kwenye hati, kwenye manuizi ya kipepo nafuta. Yes, unakuwa unaomba vivyo. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa natamani tuende kuomba. Tunapoomba acha joking, yani omba, omba.
Mtumishi wa Mungu, omba. Yani acha masihala. Yani wakati huu ni wa vita, yani huwezi utafunguliwa tu rahisi, yani no. Yani lazima utumie maarifa pia katika kuomba. Yani kama unanena kwa lugha nena. Kama unaomba vyovyote vile Roho Mtakatifu atakavyokujalia, omba vile. Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Yani tuko serious na Mungu. Yani haya maombi tuko serious na Mungu. Ukiwa na ratiba yako nzuri na haya maombi, kuna kitu Mungu anatenda kwenye maisha yako. Yani tuko serious na maombi haya. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kunaomba kila mmoja mmoja ajiweke tayari kwa ajili ya kuomba. Utaangalia tu jinsi gani ambavyo utakwenda kumwambia Bwana, kwa sababu ujieleze. Lakini pia tukisoma kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa 27, 26 anasema 26 anasema kwamba nikumbushe, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kuna haki umeibiwa. Kuna jinsi ambavyo adui amekudhulumu haki yako. Mungu anachokiangalia ni haki. Hata jana nimezungumzia haki. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia ni kitu gani ambacho unahisi umedhulumiwa kwenye maisha yako. Yaani ni cha msingi. Mungu anatoa haki. Mungu ndiye anayehukumu, si shetani. No, Mungu ndiye anayehukumu. Kuna jinsi ambavyo umeibiwa haki yako, unadhulumiwa haki yako, maadui wameiba haki yako. Kwa mwambie Bwana, anasema kwamba nikumbushe. Unamkumbusha nini? Mkumbushe jinsi alivyosema kwenye neno lake. Lakini anasema kwamba eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Yaani jieleze. Yaani nakupa nafasi, Mungu anakupa nafasi, jieleze. Ni jinsi gani unateseka? Ni jinsi gani Mungu anataka kutendea? Yaani ni jinsi gani? Jieleze. Nafasi ni ya kujieleza. Twende mbele za Mungu. Twende mbele za Mungu. Twende mbele za Mungu. Jiweke tayari. Fungua moyo wako sasa. Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Utashangaa unaanza kuomba katika lugha. Utaanza kuomba maombi mengine ambayo hujawahi kuyaomba tangu uzaliwe. Utabubujika kuanzia sasa. Yaani jiweke tayari, jiweke tayari moyoni mwako, jiweke tayari. Kwa wakati huu nao ni wakati mzuri ambapo nahitaji kila mmoja mmoja ajiweke sawa kwenye maombi ambao tunaenda kuyaomba. Ni maombi ya nguvu ya kufuta laana, kufuta mikosi. Wengine wako wanasema oh, ili ufutwe mikosi njoo ukaoga hiki kile. Hakuna cha kuoga hiki. Yaani Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inatosha kabisa. Usidanganyike, usidanganyike. Mungu ana uwezo. Kitabu kile cha Isaya, no. Kitabu kile cha Yeremia 32 mstari wa 27 ndipo anasema neno lake kwamba ni jambo gani gumu. Jana nimekwambia hakuna jambo gumu ambalo Mungu hawezi tenda. Kila jambo Mungu anatenda. Mwambie Bwana tu kwa moyo mkunjufu, moyo mweupe, moyo ambao hauna ila ndani yake. Utamwona Mungu akitenda kwenye maisha yako, na testimony yako ni muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa nafasi hii ni ya kwenda mbele za Mungu. Naomba unielewe kwa vitu vifuatavyo. Kuna vitu nataka unielewe kidogo. Unapoomba, omba. Unapoomba, yani inaisema omba kama unaomba. Usiombe kama unaigiza. No. Omba kama unaomba. Yaani kwenye fikira zako umtafakari Kristo anavyokwenda kukusaidia kwenye maisha yako. Unahisi ni wapi ambapo utahisi umedhulumiwa na haki yako? Mwambie Bwana, mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa. Tengeneza Baba, tengeneza Mungu. Bwana pewe sifa. Yaani usiogope mtu wa Baba, Mungu anatenda. Lakini pia kuna kitu kinaitwa imani. Imani ni hakika ya kuwa na, ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Neno kutarajia, yani unatarajia nini? Future, yani nini unatarajia kwenye maisha yako ya kesho? Kwa hiyo weka imani kwamba unatarajia uzima kama wewe ni mgonjwa, unatarajia kufanikiwa kama biashara yako haichanganyi, unatarajia ndoa yako kuwa salama kama ndoa yako imeharibika, unatarajia kuzaa mtoto kama ni tasa, unatarajia kupata mchumba kama bado hujapata. Yani tarajia sasa. Imani hiyo, tarajia. Yule mama miaka 12 ni mgonjwa, akaweka moyoni mwake imani kwamba nikimgusa Bwana Yesu tayari na nafunguliwa kifungo hiki. Yes. Yes. Kabisa mtu wa Mungu. Kabisa tumemwona Mungu, tumemwona Mungu. Tukianza kushuhudia hapa ni mengi ambayo Mungu ametenda kwenye maisha, ni vitu vingi, ni vitu vingi. Yaani kikubwa ni utakatifu tu ndani yako, ni utakatifu mtu wa Baba, utakatifu tu ndani yako. Mungu anahitaji kuona utakatifu moyo wako uliopondeka na uwe na wakati wa kuamini hili jambo nalokuambia mtumishi wa Bwana. Kuna mtu nasema naye sahihi, yani anaona wakati wote ni wa mateso, magonjwa, yani ni mtu wa kupigwa tu hapa na pale, kudhakiwa, kukatariwa pia. Yani usiogope, yani usiogope. Kuanzia wakati nakwambia hii wiki ni wiki ya kumwambia Bwana, tazama mahali hapa, Mungu naye anatenda. Ubarikiwe na Bwana. Naomba unifuate kwa maombi haya machache, kisha tuende mbele za Bwana. Sema: Bwana Yesu, Nakuja mbele zako, naomba unisaidie Baba, naomba unisaidie Bwana. Kumbuka jinsi ulivyotamka kwamba tukuite. Kumbuka jinsi ulivyotamka kwamba tukuite, nawe utaitika. Kwenye kitabu chako cha Yeremia sura ya 33 na ule mstari wa 3. Baba, nami nakuita katika siku njema hii ya leo. Naomba Bwana ukanisaidie. Ziko laana ambazo mizimu za ukoo, mapepo ya ukoo, nguvu za giza, mapepo ya kichawi. E Bwana, naomba unisaidie kwa changamoto yangu hii. Anza kuitamka, itamke kwa changamoto yangu hii. Tamka tena, kwa changamoto yangu hii ambayo inanisumbua, naomba Bwana ukanisaidie. Ikiwa ni laana za matamshi yaliyotamkwa, naomba unifungue Bwana, kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Twende kuomba, twende kuomba, anza kuomba. Baba Mungu Mwokozi mwaminifu na mwenye haki, tazama wakati huu nao ni wakati mzuri ambapo tunakuja mbele zako, tunajimimina mbele zako, tunaomba Mungu tusaidie. Zipo hati za mashtaka ambazo adui amezifunga, ambazo adui amezitengeneza, ambazo manuizi ya kipepo yametengenezwa. Wako mashetani, nguvu za giza zote za uovu ambazo zimeinuka kinyume chetu. Baba, tazama, ninakataa nguvu zote ambazo zimeinuka kwa mama huyu, kwa baba huyu, kwa kijana huyu na kwa binti huyu. Navunja na kemea roho zote, roho zote ambazo zimemfunga, kila hati za mashtaka, hati zote, hati zote nazifunga, nazifunga kwa jina la Yesu Kristo. Nateketeza, nateketeza, nateketeza hati zote, kila manuizi yaliyonuizwa kwa ajili yake, na nayafuta kwa jina la Yesu. Namwagiza malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita anasimama, anasimama, anakwenda kuharibu, anakwenda kuvunja kila mamlaka zote, anakwenda kukemea nguvu zote za adui. Baba, shughulika Bwana, shughulika Mungu wa uzima, tenda, tenda, tenda Bwana, na kualika Bwana, na kualika Bwana, tenda kazi e mfalme wa mbinguni. Tazama, ziko hati za mashtaka ambazo zimeandikwa kwa jina yetu, tunafuta, tunafuta. Anza kutamka majina yako yatoke, anza kutamka majina yako, anza kuyatamka, yanatoka, yanatoka kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuta kila majina yetu yote yaliyoandikwa kwenye madhabahu za kipepo, tunakwenda kuyafuta. Malaika wa vita, na waagiza malaika wa vita akafute, akafute, akafute kila hati zote, hati zote, hati zote za mashtaka, mamlaka zote, madhabahu zote, nguvu zote, nazifuta, nazifuta, nazifuta kwa jina la Yesu. Baba, tazama kila matamko, matamko, laana zote za matamko, matamshi yote yaliyotamkwa kinyume changu, na kwenda kufuta laana zote. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Haya, omba, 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 omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Unatoka, unatoka kwenye kifungo hicho, unatoka, unatolewa, unatolewa. Tazama, hati zote zinafutwa, zinafutwa, hati zote, hati zote, hati zote zilizokufunga zinafutwa. Kila aina ya maneno yaliyotambikiwa, matambiko yote yaliyotambikiwa juu yako yanafutwa, yanafutwa katika jina la Yesu. Nateketeza, nateketeza. Haya, moto, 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 moto unashuka, moto unashuka. Anza kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, omba, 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 usinyamaze.